Ukisikia kumpigia Bwana Yesu makofi mahali umeketi, mpigie tu Bwana Yesu makofi. Makofi mazuri, maana yeye ni mwisho. Angalia, ametukubeba kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Yeye ni mwisho. Hakuna jambo analosaidiwa. Yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hey! Vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu anakuita uje kwake akuokoe, na mizigo yako mizito yeye atakupumzisha. Bwana Yesu anakuita uje kwake akuokoe, mizigo yako mizito yeye atakupumzisha. Bwana Yesu
Bwana Yesu anakuita,
uje kwake
uje kwake akuokoe, na mizigo yako mizito, yeye atakupumzisha.
na mizigo ye Bwana Yesu, Bwana Yesu
Bwana Yesu anakuita, uje kwake akuokoe, na mizigo yako mizito, yeye atakupumzisha.
uje kwake na mizigo ye Bwana Yesu, Bwana Yesu te uje kwake
Bwana Yesu anakuita, uje kwake akuokoe, na mizigo yako mizito, yeye atakupumzisha.
na mizigo ye Bwana Yesu. Aya, mpigie Bwana Yesu makofi kama unasikia mizigo imeanza kupungua tayari. Maana yeye mizigo yote anasema ni yake. Tumletee yeye peke yake tu. Ukibeba mwenyewe hutaweza. Hey. Yeye Bwana hasaidiwi, hakuna asiloliweza. Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu yeye ni mwisho. Yeye Bwana hasaidiwi, hakuna asiloliweza. Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu yeye ni mwisho. Sikia, yeye Bwana hasaidiwi, hakuna asiloliweza. Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu yeye ni mwisho. Yeye Bwana
Yeye Bwana hasaidiwi, hakuna asiloliweza.
liwe jambo gumu vipi,
Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu yeye ni mwisho.
Bwana Yesu yeye Bwana
Yeye Bwana hasaidiwi, hakuna asiloliweza.
hakuna hata liwe gumu vipi,
Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu yeye ni mwisho.
yeye Bwana Yesu. Hata wewe mwenyewe unasikia kuna vitu vinabadilika, maana yeye ni mwisho. Basi mbona unayo shaka ikiwa ni muumba wako? Yeye aliyekuumba hashindwi kukurekebisha. Basi mbona unayo shaka ikiwa ni muumba wako? Yeye aliyekuumba hashindwi kukurekebisha. Basi mbona
Mbona unayo shaka ikiwa ni muumba wako?
ikiwa
Aliyekuumba hashindwi kukurekebisha.
Hashindwi. Si mbona basi mbona
Mbona unayo shaka ikiwa ni Muumba wako?
ikiwa yeye Bwana Yesu
Yeye aliyekuumba hashindwi kukurekebisha.
hashindwi. Haleluya.
Yesu ni mwisho.
Oh, haleluya.
Yesu ni
Oh, haleluya.
Yesu ni
Oh, haleluya.
Yesu ni
Oh, haleluya.
Yesu ni
Oh, akuita.
Yesu ni
Oh, akuita. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Hey, vigelegele basi. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, anaweza. Oh, anaponya. Oh, abariki. Oh, asamehe. Oh, afufua. Oh, anaponya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Eh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, ni mshindi. Oh, ni mshindi. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Fedheha zikija, anasema Mungu yuko wapi?
When this grace comes, they ask, where is God?
Aliaminishwa na aliamini.
They were made to believe and they believed that when you are saved and you've repented your curses, you've confessed your curses, then things will work out.
Ukiokoka ukitubu laana, ukiungama dhambi zako ni mazuri kwenda tu.
That's not the case.
Hapa yuko Lazaro na dada zake wawili, wanapenda Mungu, Mungu naye anawapenda.
There's Lazarus here with his two sisters. They loved God and God loved them.
Ndio maana hata wanasema wale maombo wakatuma ujumbe kwa Bwana Yesu wakisema, yeye umpendaye hawezi.
That's why they say, those sisters sent to Jesus, the one whom you love is sick.
Ni mpenzi wa Mungu tena aachwe mpaka asiweze.
He's beloved of God and he has been forsaken. He is unable.
Yeye umpendaye hawezi.
The one whom you love is sick.
Yeye umpendaye hawezi.
The one whom you love is sick.
Kwa hivyo mimi hujifunza sana.
So I usually learn.
Ujapopenda Mungu naye anakupenda, kuna siku kuna maneno yatakuja
Though you love God and he loves you, there is a day things will come
yasiyo ya kuweza.
that will not be able to.
Magumu yako yatakuja.
There are difficulties that will come.
Si kwa sababu unapenda Mungu naye anakupenda basi hutaona gumu limekuja maishani.
Not because you love God and he loves you, so you'll not see hardships in life.
Magumu yako yatakuja, dhiki ziko zitakuja, kuumwa kuko kutakuja,
Difficulties are there and they will come. Tribulations are there, they will come. Falling sick is there and it will come.
kufilisika kutakuja.
Going bankrupt will come.
Si kwamba Mungu hakupendi.
Know that God does not love you.
Huyu Lazaro ni mpenzi wa Bwana Yesu, tena kuugua kukaja.
Lazarus is the beloved of the Lord Jesus. And then he fell sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini inajifunza kilichofanya hata paka afufuke ni nini?
But he learned what made him to be raised.
Ni kwamba kuugua kulikuja, dhiki ilikuja,
It is that sickness came, there was tribulation.
hata akafa.
He even died.
Lakini wale dada wawili wakaendelea kupenda Mungu,
Those two sisters continued loving God.
wakaendelea kumwamini Mungu.
They continued believing in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile dhiki na kifo Kikupunguza pendo lao kwa Bwana Yesu.
The tribulation and their death Did not reduce their love for God.
Amen.
Amen.